Boda ya Ethiopia na Kenya tuko na shida kwa muda mrefu sana, karibu miaka 30 sasa, na kila wakati kuna shida inatokea kwa boda, watu wetu wanakuwa IDPs, wanakuwa refugees katika nchi yao. Hatujui kama ni jeshi imeshuka kutoka Ethiopia ama militias wanakuja kupiga watu yetu, wanaumiza. Ni kweli kuna trakta imechomwa karibu wiki jana. Hiyo trakta ilipochomwa, wananchi wa kwetu Kenya hawajui nani amechoma, lakini militias wakitoka Ethiopia wamevunja magari ambayo tuko naye ndani ya mahali naitwa Anona, wamepiga watu, wamenyang'anya watu masimu, wamepiga hata wakina mama, watu wameumia sana. Tukiwa na shida hiyo, sasa jana tumepata msiba kubwa sana usiku, gari imechomwa, watu walikuwa ndani, watu saba wamechomeka wote, wakiwa watoto university, wasichana, msichana university, vijana wawili ya university wadogo wamechomeka kwa hiyo gari. Na ni jukumu ya serikali kuhakikisha mali na maisha ya Wakenya inachungwa. Jukumu hiyo serikali lazima ichukue, ilinde maisha na mali ya wananchi ya Kenya. Na mimi naomba tukufu Rais, Mheshimiwa Rais, hii shida tuko nayo sio shida ya leo, ni shida imekaa kwa muda mrefu sana. Tungeomba akae na mwenzake kutoka Ethiopia, watafute vile watasuluhisha hiyo tatizo tuko nayo kwa muda mrefu sana. Sisi miaka 2 sasa, Marsabit County imeona salama, hakuna ile shida ilikuwa zamani ambaye watu wanakosana kwa wenyewe kwa wenyewe, hiyo iliisha. Na hii mambo imetokea jana usiku, sio mambo ambaye ni communities wetu wamekosana. Ni hii shida imetoka kutoka Ethiopia, wale wamevuka mpaka ndio wakaua hao watu wakachoma hiyo gari. Kwa hivyo tunataka watu ambaye wanaishi Marsabit, communities wanaishi Marsabit. Hiyo gari watu wameuawa kwa hiyo gari ni community ya Burji iko ndani, ya Gabra iko ndani, ya Borana iko ndani, msichana iko ndani, mwanaume iko ndani. Sio mambo ya kusema ati conflict ile internal issues iko. Tunashukuru sana hata security yetu ya Kenya vile wamemaliza ile shida tulikuwa nayo internal, ile conflict ya jamii ya Kenya kukosana, hiyo iliisha. Kwa hivyo naomba ikiwezekana serikali ichukue nafasi ya kukaa na wale watu wanaishi Kenya na wale wanaishi boda, waletwe pamoja, salama iwe ikidumishwa kwa muda mrefu, ikae kabisa. Na ya mwisho ningetaka kusema hivi, watu wa Marsabit, vile mumekaa salama 2 years, miaka 2 sasa, hii shida imekuja jana usiku, isilete shida kati yetu, kwa sababu hii mambo sio yetu, ni mambo ya kigeni, na tuhakikishe hiyo inakaa kama mambo ya kigeni, sio mambo yetu. Asante.